Mnahitajiana kufanya kazi kwa pamoja. Siku unasikia kwa mara ya kwanza Lissu anagombea nafasi ya mwenyekiti, ulikuwa wapi na nini kilikuja akilini mwako?
Unajua haikuwa ajali wala si kwa mtu mwanasiasa mzoefu unaliona likija. Hili nililiona mapema. Unapoona kiongozi mwandamizi anajivua kuwa sehemu ya maamuzi ndani ya chama, najiuliza, sisi wote ni wajumbe wa kamati kuu, mwenzangu ni makamu mwenyekiti wa chama, maamuzi tunayofanya kwenye chama yote, yawe ni ya maridhiano, yawe ni ya nini, yote tunafanya pamoja, na anajua. Lakini yeye anajifanya kwamba yeye haya yote hayamuhusu. Kwa ile collective responsibility mtu anaikimbia. Unaona lawama kwa taasisi. Unaanza kuona kauli zinazotoka, unasema mbona hizi kauli sio tamaduni yetu. Unatambua kuna agenda, unaiona mapema. And then mnafika hatua mnamsikia makamu yuko Kenya, anazungumza na vyombo vya habari Kenya, anaulizwa mbona upinzani ulikuwa na nguvu sana Tanzania mwaka 2015 lakini sasa hivi unaonekana umeyumba. Anaacha kuaddress mambo ya msingi kwamba tumefungiwa hivi, tumefungiwa wabunge, chaguzi zimeibiwa. Analaumu kwamba tuna uongozi legelege. Kwa hiyo tunahitaji uongozi strong ili turudi 2015. Yaani kwamba madhira yote yaliyofanywa na CCM, kuiba uchaguzi 2019, kutunyang'anya wabunge, kutunyang'anya madiwani, watu kufungwa na yeye mwenyewe kupigwa risasi, watu wameuawa, watu wamekwenda in exile kipindi chote. Yaani hakuona hoja zote hizo. Akaona hoja ya kumjibu mwandishi wa habari wa KTN ya Kenya ni kwamba tuna uongozi dhaifu. Ukishasikia kitu kama hicho najua tu okay, kuna ajenda nyingine ya ziada katika kutafuta. Kwa hiyo unajua ni swala la muda tu. Unaona vitu vinabudi, kinapiga kelele kule, napiga kelele kule, napiga kelele kule. Hatimaye unakuja kusikia mtu amechukua fomu. Mimi haikunishangaza kaka, wala sikushtuka. Sikushangaa wala sikushtuka. Nililitegemea na lisingetokea ndio ningeshangaa. Kuna kitu kinaitwa smear campaigns. Hivi nafikiri mimi ningetaka makundi ya watu kuzungumza, siwezi kuyakusanya. Seriously? Yaani unafikiri kwamba MBOWE nikitaka kundi la kuzungumza asubuhi saa 1, saa 2, saa 5, saa 10, saa 9 usiku midnight nitakosa? Watu wanakusanywa, wanapewa ajenda ya kuzungumza, wanasema tunataka kwenda na Lissu. Sasa issue iko hivi. Lugha ya Kiswahili wanasema debe tupu haliachi kutwika. Nikuulize mfano mmoja. Nimekuambia hapa. Wenye viti wa kada, wajumbe wa kamati kuu ya chama 9 walioko leo, nani wanamuunga mkono MBOWE? Ushasikia hata mmoja ameita vyombo vya habari? Lema ni mwanachama wa tawi sijui la Kaloleni. Katika wenye viti wa mikoa 33, wenye viti 27 wanamuunga mkono MBOWE.
Ndio wapige kura.
Wapiga kura. Umeshasikia hata mmoja akiita vyombo vya habari? It's a choice of style of campaign. Ndio nakwambia kuna vitu unaweza ukavitengeneza vya taharuki na watu wakaamini, huyu bwana na watu. Nikitafuta majimbo yanamuunga mkono MBOWE, nitahesabu majimbo katika mia, yani viongozi wa majimbo ambao hawamuungi mkono MBOWE hawafiki 10%. Na ndio wapiga kura chifu. Sasa mimi nina sababu gani ya kupiga kelele hizo? Mimi ni mwenyekiti wa chama na natulia tu naangalia vijana wangu wanavyopambana kutengeneza upepo. Sasa ukitaka mimi nitume watu, nitume. Kesho nitatuma mtu asubuhi saa 2, saa 4, saa 6, saa 10 watatangaza. Na wengine watatangaza huko, msipotuletea Lissu kutachimbika, msipotuletea MBOWE kutachimbika. Sasa wakifanya siasa za kitoto na mimi nikafanya siasa za kitoto brother, mimi na utu uzima wangu.
Sasa ni hivi, hayo matamko ni ishara za kutapatapa. Nilikuwa na kipindi na Azam TV leo asubuhi, wakaniuliza sasa, mwenyekiti Mbowe, inakuwaje sasa kama usiposhinda uchaguzi? Sasa usiposhinda mimi bwana, demokrasia jambo jema sana tu kwamba wananchi wameamua vizuri, ondoka. Lakini nikawaambia uchaguzi huu ni uchaguzi wa chama. Mashinari za chama zinazosimamia chama kuanzia ngazi ya majimbo, mabaraza, nchi nzima zinakuja Dar es Salaam na zitapiga kura Mlimani City. Hawa ndio wenye chama chao. Hawa ndio roho ya chama. Hawa wanamjua Mbowe, hawa wanamjua Lissu, hawa wamefanya kazi na sisi, wanatujua tabia, haiba, ujinga wetu, udhaifu wetu, wanajua. Tunakwenda ziara majimboni huko, wengine tumekwenda wote, tunaishi nao, tunakaa nao, tunakula nao, wanatufahamu. Kwa hiyo hawa wanakuja kuchagua, wanakijua chama chao, na hawa ndio wameshika wanachama wao huko chini. Sasa mtu ukitafuta watu wa kusifu tu kwenye social media, fulani fulani fulani, ukatengeneza maakaunti fake huko na kupongeza na kukujaza upepo, ukajaa unajaa unakuwa balloon. Lakini at the end of the day kura zitaamua. Kwa hiyo naweza nikashindwa bwana Mjaguzi. Nikishindwa ni bwana, ni utamaduni tu wa kidemokrasia, wala haina shida. Lakini kazi ngumu sana kunishinda.
Na